Mambo matano ambayo yatakusaidia wewe kukuondolea hii hofu, kukuondolea hofu ya mustakbal, kukuondolea uoga wa yale ambayo yanaweza katokea baadaye. Ni mada gani ndugu zangu wa Kiislamu? Alkhawfu min almustaqbal, hofu ya mustakbal, hofu ya yale ambayo yanaweza katokea kesho na kesho yake. Nikifa itakuwa aje? Wakinitoa mcheo changu itakuwa aje? Nikiomba watoto wangu wataishi aje? Cheo changu kikiisha nitaonekana aje? Nikimaliza masomo vitakuwaga aje? Nikioa, yani hofu, unaogopa mustakbal, mambo ambayo yakitokea baadaye itakuwagaje?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها الأخيار، فإن أصدق الكلام كلام الله جل وعلا، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimiminikie kiumbe bora ambaye alikayetembea juu ya ardhi hii, na si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Allah as'al alladhi jama'ani wa iyyakum fi hadha almasjid almubarak wa ma'a hadhihi alwujuh at-tayyibah almushriqah an-nayyirah. Tibtum ayuha al-akhyar, tibtum wa taba mamshakum wa mas'akum wa tabawwa'tum min aljannati manzila. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye kwa huruma wake na ihsani yake ametuwezesha kujumuika na kukutana mara nyingine ndani ya masjidi hii biidhnillahi jalla wa ala, ndani ya siku hii ambayo ni miongoni mwa masiku bora mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama gisi ametukusanya ndani ya masjidi hii, atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama huko peponi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila jambo. Ndugu zangu wa Kiislamu, ayuha al-akhyar, la yanbaghi wala yajuzu lilulamai wala duati ila Allah jalla wa ala an yakunu fi wadin wa an takuna al-ummatu bimushkilatiha wa azamatiha fi wadin akhar. Haipendezi wala haijuzu kuwa mashekhe pamoja na maulama wa umma huyu biidhnillahi jalla wa ala, na wala haijuzu na wala haipendezi na wala haifai kuwa mashekhe na maulama pamoja na wale ambao wanakaolingania katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, haipendezi wakawa katika upande fulani wa dunia, alafu umma pamoja na
Probleme zake na ngorane zake na matatizo yake wakawa katika sehemu nyingine, isipokuwa maulama na maduati ila Allah na wale ambao ni wajuzi wa dini, inabidi wasiwi mbali na matatizo na waqi nasi pamoja na realite ya watu ambao wanaishi ndani yake. Wajitahidi katika Qur'ani na Sunna waweze kuzungumzia yale ambayo yanawasibu watu biidhnillah, yale ambayo watu wanaishi ndani yake, yale matatizo ambayo watu wanafikiria yanawakumba, ili waweze kupata solution kutoka ndani ya Qur'ani na Sunna biidhnillah, kwa sababu hawa ni maulama wa Qur'ani na Sunna. Na ikiwa pana maulama ambao wamesomea ekonomi vile vile, na ikiwa kila alkullu fi arinihi, alkullu fi majalihi, kila mtu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwezesha na akamuelimisha biidhnillahi jalla wa ala, anaweza akanufaisha jamii yake na umma wake biidhnillahi jalla wa ala. Wakasema waqadru kulli mri'in ma kana yahsinuhu, na nafasi ya kila mja, nafasi ya kila mtu ni kwa kile ambacho anachokijua, ni kwa kile ambacho anaweza kukikadimisha, ndio sehemu ya kila mtu biidhnillahi jalla wa ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, njooni tuzungumzie mada ambayo inawasibu watu wengi, mada ambayo watu wengi wanaifikiria, mada ambayo inawafanya watu wanakuwa na uoga, mada ambayo kila mja, kila mtu amekaa msikitini hapa, wallahi wa billah, anaifikiria, anauoga nayo, anajiwaza ikitokea itakuwaga aje. Bwana, kila mtu ni mada ambayo inamshughulisha akili yake, mwenye kuwa na uwezo, mwenye hana uwezo, mwenye kuwa na cheo, mwenye hana cheo, nyakubawa, yule ambaye sio ni mada ambayo kila mtu inamshughulisha, kila mtu inamvuruga. Ni mada gani ndugu zangu wa Kiislamu? Alkhawfu min almustaqbal, hofu ya mustakbal, hofu ya yale ambayo yanaweza katokea kesho na kesho yake. Nikifa itakuwa aje? Wakinitoa mcheo changu itakuwa aje? Nikihomba watoto wangu wataishi aje? Cheo changu kikiisha nitaonekana aje? Nikimaliza masomo vitakuwaga aje? Nikioa, yani hofu, unaogopa mustakbal, mambo ambayo yakitokea baadaye itakuwagaje? Aka ka projet kangu kakimalizika vibaya vitakuwagaje? Alkullu yakhafu min almustaqbal, hasa hasa katika hizi zama ambazo dini imekuwa ndogo, zama ambazo watu yakini kwa Allah imekuwa ndogo, zama za mitandao, zama ambazo watu wamemkimbia Allah, zama ambazo imani za watu zimedhoofika, watu mpaka tunaumwa maradhi, watu wanakwenda kwa wadokteri wa psychology, mtu mpaka anapatwa na hofu mpaka inazidi, mpaka anaumwa. Madha yakhafu, anaogopa nini? Yakhafu min almustaqbal, anaogopa kesho yake itakuwa aje, vitu vikiparanganya vitakuwa aje, akihomba vitakuwa aje. Ni jambo ambalo ndugu zangu wa Kiislamu halikwepeki, wala hakuna hata mtu mmoja atakwambia mimi sio hivyo. Ni jambo la kawaida la ubinadamu. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, hakika binadamu ameumbwa hali ya kwamba ni mdhaifu, ni mdhaifu. Ndio maana ndugu zangu wa Kiislamu, njooni tuchukue mambo matano au manne biidhnillahi jalla wa ala, yanaweza kukusaidia yakansaidia na mimi ambaye ninayazungumza, huenda mimi ninayahitajia zaidi yenu biidhnillahi jalla wa ala. Najikumbusha nafsi yangu, wallah, haya maneno ninajiambia nafsi yangu, ninajikumbusha kabla sijawakumbusheni nyinyi biidhnillahi jalla wa ala. Mambo matano ambayo yatakusaidia wewe kukuondolea hii hofu, Kukuondolea hofu ya mustakbal, kukuondolea uoga wa yale ambayo yanaweza katokea baadaye, ukaishi vibaya, ukaishi mpaka haujitambui tena, hali ya kwamba uko bosi. Kwa sababu ya kuogopa mustakbal, unaogopa mpaka unaishi kama Bosco. Mtu ana cheo, lakini kwa kuogopa hofu ya mustakbal anaparanganya mparanganyo wa kuparanganya, kwa sababu anaogopa itakuwa gaji. Haya mambo matano yatanisaidia kusaidie wewe kukuondolea hofu ya kuwazawaza mustakbali wako. Yatakusaidia biidhnillah. Ukiyaelewa, ukiyafahamu, utaishi vizuri, utakula rengarenga zako na mihogo umetulia, roho itapatwa na utulivu, mpaka watu watakudhania kama uko patron de patron, uko mtu wako, hali ya kwamba Mwenyezi Mungu anajua hali yako biidhnillahi jalla wa ala. Jambo la kwanza ndugu zangu wa Kiislamu, litakusaidia, litanisaidia, litakufanya uweze kupumua, uweze kuishi. Watu wengi hatuishi, tunaogopa auishi. Mtu yuko na 50,000, mtu yuko na milioni 1, anaona nikitoa ndani 10,000 nikala ndani naweza nikaomba, mpaka mtu anakauka, utakuja kufa. Mtu ana nyumba 2 3 4 anaogopa. Mtu ana hofu imetujaa, maradhi ya hofu ya mustakbal. Solution yake, dawa yake biidhnillahi jalla wa ala. Jambo la kwanza, al-imanu biqadari llahi jalla wa ala. Al-iman biqadari llahi jalla wa ala. Qala ta'ala, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Jambo la kwanza litakusaidia kutokuwa na hofu ya mustakbal, yani mustakbal akazoza mustakbal itakuwa gachi. Jambo litakusaidia, jitahidi uwe na imani ya uhakika ya kuamini ya kwamba kila jambo linalotokea katika maisha ya binadamu ni makadara yake Allah. Mambo yote katika uhai wako yanatokea, yatatokea, hayajatokea, yameshatokeaga, ni makadara yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu aliandika. Mungu anasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu tumekiumba, tumeshakikadiria. Hata paje nani, wakusanyike wenye kukusanyika, waje wabadili kadara ya Allah, haiwezekani. Kila panze kwa Allah ameshagapanga kila kitu, Mungu ameshakiandika. Tumsikie Mtume wetu Muhammad, inna Allaha kataba almaqadira, ya Allah, ya Allah, ya Allah, kataba almaqadira qabla an yakhluqa as-samawati wal aradina bi 50,000 sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika makadara yake. Ye Allah aliandika makadara yake kwako wewe katika Lauhil Mahfudh. Lauhil Mahfudh ni tablo ambayo iko kwa Allah, hakuna ambaye anakayejua ni kitu gani kimeandikwa maiyo tablo ya Allah isipokuwa Allah. Mwenyezi Mungu kabla hajaumba mbingu na ardhi miaka 50,000 ameandika makadara yote. Itakuwaga aje? Utaishi aje? Utakula riski ya aina gani? Watakufukuza kazini? Utakuwa tajiri? Utakuwa hohehahe? Mambo yako yote Mwenyezi Mungu ameyakadiria. Limadha alkhawfu min almustaqbal? Kwa nini uwe na hofu, ujinyime amani, uparanganye, uwe na husda, uwe na roho mbaya, uwe na vijicho, hali ya kwamba Allah yeye ndio ambaye alikashaandika makadara yake Allah subhanahu. Ukishajua elimu ya makadara, wallah wa billah wa rabbil kaabati, utaishi murtahul bal, utakuwa hauna stress. Ajaban li amri almu'min, Mtume Muhammad anasema ajaban li amri almu'min, Mtume anastaajabika, anaona maajabu kwa dosie za mwaminifu. Inna amrahu kulluhu khair, mwaminifu mambo yake yote ni kheri. In asabathu sarra shakar fakana khairan lah, mwaminifu akipatwa na kheri, akipatwa na vitu vizuri, akipatwa na riski, akipatwa na mke mwema, akapatwa na nyumba, akapatwa na jambo la kheri lolote lile, mwaminifu anamshukuru Allah na kwake inakuwa ni kheri. Wa in asabathu dharra, na akipatiwa na jambo lenye kumuudhi, krize. Krize ni probleme, krize ngorane, probleme ya maradhi, probleme ya matatizo baina yako na mke wako, watoto, maisha yako sawa, riski na yumba yumba. Kwa muaminifu sabar, anakuwa na subira, subira, anasubiri, sabar, anasubiri, anatambua ya kwamba Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yadhi'u, Mwenyezi Mungu hapotezi ujira wenye kuwa na subira, anakuwa na subira. Fakana khairan lah, kwake inakuwa ni khair. Mlango wa makadara, sababu ya kutokuuelewa ndio umefanya haya maprobleme na mangora na katika umma. Waislamu tunaishi tuna hofu, Waislamu roho mbaya, Waislamu unaishi haujaamini makadara yake. Kwa nini mimi? Muislamu, kwa nini mimi? Ngora, alafu anakuja Allah, acha mchwa, acha wewe hujamjua Mungu. Waislamu wengi tunasali hatujamjua Mungu. Waislamu wengi tunasali hatujamjua Mungu. Hatujui Uislamu. Kubali, hatujaujua Uislamu. Amini makadara yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili uweze kuishi murtahul bal, akili imetulia biidhnillahi jalla wa ala, kwa yale Mwenyezi Mungu amekukadiria biidhnillahi jalla wa ala. Jambo la pili ambalo litakufanya wewe utulie, utulie, utuje vizuri, utulie. At-tawakkulu ala Allah, an tatawakkala ala Allah haqqu tawakkulih. Jambo la pili ni kumtegemea Allah, ukweli wa kumtegemea Allah. Unamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, utakuwa na hofu, utajipaka mafuta ya kubali, utakula rengarenga zako na mihogo, utulie, wallahi utavimba. Mwenyezi Mungu anasema waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu, na yule atakayemtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, Mwenyezi Mungu atamtosheleza. Subhanallah. Yule atakayemtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, Mwenyezi Mungu atamtosheleza. Subhanallah. Hizi tunazifahamu au tuzifahamu? Allah akisha kutosheleza, ndugu yangu Muislamu, hautohitajia wowote ule katika viumbe wake Allah, bali Mwenyezi Mungu atawafanya wakutafute wewe, sio kwenda kuwatafuta. Mtume wetu Muhammad anasema lau annakum tatawakkaluna ala Allah haqqu tawakkulih la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, laiti mngemtegemea Allah ukweli wa kumtegemea. Tulihi tunamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea Waislamu. Kila Muislamu ana kichwa chake, kila Muislamu ana bosi wake, kila Muislamu ana generale wake, kila Muislamu yuko na nyakubaha wake, kila Muislamu ana komisari wake, kila Muislamu ana afu unakuta Allah kanzu nyingi mitobo. Uislamu umebakia ni mitobo. Wallahi Uislamu umebakia mitobo, hatutobowi wallah wabillahi wa rabbil kaabati umma, hautobowi ya kwamba haujamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea. Mtume anasema nitakupeni riziki kama gisi anavyoipa riziki akanyoni kandege, hakana nguvu, hakana connection, hakana nyakuwawa, hakana nini, lakini Mwenyezi Mungu anakaruzuku. Kalimtegemea Allah ukweli wa kumtegemea.
Tutegemee vile ambavyo vinapatikana katika mikono ya Allah, wala usitegemee vinavyopatikana katika mikono ya watu. Tutegemee yale ambayo Mwenyezi Mungu amewaahidia wale ambao wenye kumtegemea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaacha kusali sala ya Ijumaa eti kwa sababu boss ameniambia sala ya Ijumaa hasali, eti boss, boss, boss. Bwana mzee wewe, bado mzee, bado wewe ni mgage ni mitobo. Bosi wa wabosi anakuita wewe. Ungaliki unaacha, unategemea vile viko mikono ya watu, haumtegemei Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, ndugu zangu wa Kiislamu, sitaki nichambue sana, nikichambua hapo itakuwa ni problem ngorane. Jambo la tatu ambalo litakusaidia wewe kukutoa hofu uishi vizuri, al-yaqinu bi anna al-arzaq biyadillah. Subhanallah, subhanallah. Kuwa na yakini, yakini yenye kuenea, yakini, yani uwe na imani na yakini ya kwamba riziki yako inapatikana katika mikono ya Allah. Hakuna ambaye anaweza kaziwia riziki yako baba. Law ijtama'at al-insu wal-jinn ala an yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uka bi shay'in illa ma qad katabahu Allah lak. Laiti majini na watu wakusanyike, tunataka kumdhuru mtu fulani, huyu Ismail Gogos tunataka tumdhuru. Wallahi majini na watu wakusanyike wote, hawawezi wakakudhuru, hawawezi wakakunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu anakuwa amekuandikia kunufaisha. Na wakikusanyika watu na majini ala an yadurruka bishai'in, ili waweze kukudhuru na jambo lolote lile, haliwezi likafanyika isipokuwa Mwenyezi Mungu awe amejipanga kwako biidhnillahi jalla. Al-yaqin ya kwamba riziki yako iko katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakusanyike eti wakupiga, haiwezekani. Acha tulia habibi. Wa fi samai rizqukum wama tu'adun. Na huko mbinguni, huko mbinguni Mwenyezi Mungu ameiandika riziki yako na Mwenyezi Mungu ameipanga kila panze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tekana mzee, tekana, acha kubabaika. Kuwa na yakini ya Waislamu. Miongoni mwa sababu ya Waislamu kudhalilika leo duniani, miongoni mwa sababu ya Waislamu duniani kudhalilika, na hapa kwetu Burundi yetu, sababu ya Waislamu kudhalilika udhalili wa chini ni kutokuwa na yakini katika haya ambayo ninayazungumza. Yakinu billah, hatuna yakini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakini ya ukweli ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yetu. Mambo yetu leo tumeyatoa katika mikono ya Allah, tukayabeba katika mikono ya watu, tukawakimbilia watu, kutabarisha watu. Ndio maana leo tunabakia barabara, hatuna, tunabakia barabara, tutachoka. Waislamu watachoka, viongozi wa Kiislamu na sisi mashehe wote tutachoka, vichwa vitachoka, mwisho wake ni kuparanganya, na mwisho wake Mwenyezi Mungu atatudhalilisha. Yakini imeondoka. Maamuma yakini hamna. Na mimi na mashehe yakini ya kwamba riziki katika mikono ya Allah. Tunaharibiana, tunapigana hivi, ngora ni kwenda mbele. Kuwa na yakini ya kwamba riziki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, jambo la nne ambalo litakusaidia biidhnillahi jalla, na litanisaidia na mimi wallahi, ninayazungumza haya yananisaidia mimi kwanza mwenye kuyazungumza, kwa sababu laiti mngelijua sababu mimi kuyazungumza haya, wallahi yananihusu kwanza mimi mwenyewe hapa mwenyewe niko najipiga mimi mwenyewe makombora. Jambo la nne litakusaidia husnu dhanni billah, mdhanie Mwenyezi Mungu kheri, Mdhanie Allah kheri, mdhanie Allah vizuri, kuwa na yakini ya kwamba Allah ana uwezo wa kufanyia mambo yako yote akayamaliza msekonde moja. Husnu dhanni billah, muombe Allah mambo yako hali ya kwamba uko na yakini atayajibu. Ud'u Allah wa antum muhsinuna bil ijaba wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah hali ya kwamba mna yakini na husnu dhann, atawajibu. Kumdhania Allah khair. Leo tunapiga fujo. Husnu dhanni billah. Watu leo unahangaika, unatembea, unaona sasa hamna, tunalia sana, tunalia, tunajidoga sana. Sasa unajidogea vitu gani wewe? Unajimdogea Allah kwa nani? Mdhanie Allah kheri, insha Allah vitakuwa sawa. Mambo yameparanganya ni kweli, tunamdhania Allah kheri, vitu vitakuwa sawa. Bwana essence itapatikana insha Allah. Bwana suwe itapatikana. Bwana kuwa na mdhanie Allah kheri. Sasa unajidoga utafanya nini? Kitu gani unaweza ukabadilisha wewe? Mimi na wewe wanyagihugu, mawe hatuna, nguvu ya siasa hatuna, nguvu Waislamu sisi, Waislamu sisi tuna nguvu gani sisi isipokuwa bla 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 na khilafu baina yetu. Tumdhanie Allah kheri katika mambo yako, katika mambo ya nchi, katika mambo ya uongozi. Tumdhanie Allah kheri biidhnillahi jalla wa ala, itakufanya uishi vizuri. Hata ukijidoga mambo yako hata ujidoga hakuna kitu kitabadilika. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa jami'al muslimin fastaghfiruhu innahu yaghfiru dhunuba jami'a. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamalan bal arsala ilayna rasulan faman ata'ahu dakhala al-jannah wa man 'asahu dakhala an-nar. Thumma as-salatu was-salamu ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunakumbushana baadhi ya mambo ambayo yatakufanya uweze kuwa na starehe na amani katika yale ambayo unafikiria ya mustakbali, vitakuwaga aje, vitaenda. Kila mtu anavyo, kila mtu hapo, kila mtu na mimi na sisi tunawaza itakuwa, unawaza nikiparanganya, nikihomba itakuwa ni hofu. Kila mtu ana hofu, kesho itakuwa aje, watoto wangu ni hofu. Na ita solution ndani ya Qur'ani na Sunna itakuondolea hii hofu, ishi vizuri, ili sasa utakuwa umekaa huko unakula kamkeke kako, ukale uko na amani. Ule bundaga wako wa tomati na kaugali kako umekaa huko unakakula, uwe na amani. Wallahi uwe na amani ndugu zangu Waislamu. Kwa kumalizia, ndugu zangu wa Kiislamu, miongoni mwa mambo ambayo yatakusaidia, yatanisaidia kuishi vizuri na kutokuwa na papara katika maisha ya Waislamu. Waislamu tunapaparika sana, Waislamu tunapaparika sana mpaka haki za Mwenyezi Mungu tumezivunja, haki za binadamu unakula, haki za vitu gani? Yani tumekuwa wallahi alazim, watu binadamu tumekuwa minyama. Haujui utamwamini nani, haujui utampa mwanako nani, haujui watu, kila mtu ni mawe, kila mtu anawaza ni kupapua, kila mtu ndio sababu unawaza mustakbali sana, unakula haki ya Allah, haki ya mayatima unakula, haki ya Waislamu unakula, haki misaada unateremsha, haki ya watu unapapua, uko tayari kwa mambo yote. Tofauti ya wewe na mnyama uko wapi? Jambo la mwisho litakusaidia, litanisaidia, inaitwa alqanaa, kutosheka. Waislamu tutosheke. Jifunze kutosheka na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. Huyo mshahara wako tosheka, huyo mtaji wako tosheka. Tosheka na kile ambacho Mwenyezi Mungu ameshakuruzuku nacho, utaishi vizuri. Mashehe wenzangu tutosheke, maamuma tutosheke. Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo yanatupa maprobleme mjamii, hatutosheki. Una gari moja, Unatamani uwe na ya pili. Afadhali kwa halali, kwenye halali sawa, sijakataa. Kutosheka usielewe vibaya eti ya kwamba una gari moja una uwezo wa kununua ya pili ya halali usinunue, sijasema hivyo. Tosheka na ile ambayo ni ya halali, usiendi kutafuta ya pili kwa sababu ya utosheke ya haramu na ya tatu na ya ngapi. Tosheka. Waislamu wa leo wanatia hofu, wanaogope. Wallahi leo mtu anakuwa tu anaogopa hata watu. Watu wanatia uoga, wanatia uoga. Unamwona mtu ana nyumba Mroero, nyumba Kinindo ya miliari na miliari, na hii yangu ya Buterere, hii yangu ya Buterere anataka iwe yake. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mtu anatembelea gari ya milioni 300, kagari kangu karakitise ka milioni 30, wallahi anapambana ili kenye kake akunyagi viwao. Kesi mahakamani. Waislamu tumeparanganya. Ndugu yangu mwenzangu, ndugu yangu shekhe, wewe Mungu ameshakupa, lakini imamu wa chini laki yake moja, una haki ya imamu wa chini ya laki moja, inabidi umpe huyu imamu laki moja, laki moja na nusu. Zile zako umepaka papu zako au kutosheka na kapapu na hii laki moja ya huyu imamu taabanin, na zenyewe unakula, utakufa na kiharusi shekhe. Shekhe utakufa unavaa yebo yebo mkichwa shekhe. Shekhe ndugu yangu Muislamu, shekhe mwenzangu, wewe unakula vyako, pursa zako unakula, na ba Waislamu unakula, na za huyu imamu mtoto wa yatima na yeye unakula, utakufa umeparanganya wewe. Alqanaa, tutosheke Waislamu. Mtu unamiliki vya kumiliki na hivi vyangu vidogo nataka vyo vyako. Waislamu tutosheke. Tutosheke. Waislamu wengi leo wanaishi maisha ya mtandaoni. Tunataka kuishi kuonesha watu katika mitandao ya kwamba tuko sawa, hadi ya kwamba wewe unakula hela za wizi, unavimba hela za haramu, unavimba hela za mayatima, unavimba hela za Waislamu, unavimba hela za kupapua watu, unawaiba watu maviwanja, manyumba, unakula vya watu. Mpaka Waislamu leo wanakuwa hawana hata uoga wa kuua. Muislamu yuko tayari akutoe njiani, wallahi anakufanyia tu unakufa. Akunyagi vyiwawe kubera iki? Kubera ivyisi. Ubijane hehe? Ubijane hehe? Wenye walikutangulia uliviacha, wala hawakwenda navyo. Wako wapi leo? Imebakia ni visa peke yake. Wako wapi? Wako wapi? Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, tutosheke na halali ndugu zangu. Hata kufikiria vya wengine sio vyako. Tosheka na hivyo, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mshahara wako, nyumba yako na kanyumba kako Kihanga wapi, ungaiki unapanga, tosheka, sema alhamdulillah. La in shakartum la azidannakum, mkinishukuru mimi Allah mkanishukuru, kwa hivyo Mwenyezi Mungu atawazidishieni. Wala in kafartum, mkikufuru neema za Allah, inna adhabi la shadid, adhabu ya Allah ni kali. Adhabu ya Allah hata kuwa na hofu nyingi ni adhabu. Hofu ni adhabu. Hauwezi ukaenda Buyenzi kutia vile kwa kula kahawa. Hauwezi ukakwenda kwa Dajoa Buyenzi pale kwa mantilie ukaenda ka ugali kako, unaogopa hofu. Unaogopa watajiroka bwana, watanipiga tekiki huko. Hauwezi wewe vitu gani habibi, habibi, habibi. Sasa hizi miliari zenye hauwezi ukaja Buyenzi kwenu ukaikaa ukayatoe vile na ndugu zako mustadhafina ambao umekuwa nao. Sasa hizi vile Kirigade nini? Kirigade ari unakuza hariya wewe Kirigade, wewe mtoto wa Buyenzi na Kirigade wa Muislamu, Kirigade ndakuza hariya, ndakuza ndakuza. Miaka 20 ya nyuma ulikuwa taabani, wali muri yebo yebo, wali maibo ngaho, maibo mimi mwenyewe nilikuwa myebo yebo. Miaka 20 ya nyuma mimi Ismail nilikuwa myebo yebo, taabani. Kirigade ndakuza. Anakujua. Buja Kafe. Wewe kule Buyenzi kule wewe ndio anakuja Buja Kafe. Pale kuna watoto wa pato de patro. Wewe familia yako wote wa maskini wote, maskini wote. Na wewe na wewe wako ungebaki maskini, wewe uko maskini. Na wewe na wako wote na uko maskini una kitu.
Mashehe wenzangu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, tutosheke maamuma, ili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni wale ambao Watakaoishi maisha mazuri biidhnillahi jalla wa ala hapa duniani na kesho akhira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana min khairi fima a'tait. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.